Zaidi kwa Seneta Hassan Omar ambaye anagombania wadhifa wa ugavana kupitia chama cha Wiper kupiga kura, manake ameamua kupiga foleni. Seneta, mbona umeamua kupiga foleni na kuna wale maafisa walikuja wakakwambia wanaweza kukusogeza mbele?
Miaka yote nimekuwa nawaelezea baadhi ambao nimesimama nao hapa kwamba nimepiga kura hapa kuanzia mwaka 97. Mara yangu ya kwanza kupiga kura ilikuwa 97, 2002, 2007, 2013 na sasa 2017. Na kila wakati nimekuja hapa nimeunga foleni. Manake ukiingia katika hichi kituo wewe na wengine wote daraja yenu ni sawa. Nyote mmekuja kupiga ile kura. Wewe ni governor, wewe ni senator, wewe ni women rep, ni mbunge, uko nje. Hapa hizi kanuni tumeziunda wenyewe, wataka ukizisoma vizuri yasema every voter shall queue and be identified, na hapo hujasema not every senator ama not every governor. So ile voter ni kila mtu ambaye amebeba kitambulisho cha kura.
Hivi huwa unapiga foleni kila mahali ama ni hapa tu unapokuja kupiga kura?
Watu watakwambia hata nikiwa niko katika airport mimi situmii vile, ukiuliza mtu yote anayefanya kazi airport, situmii zile vyumba vya VIP, napiga naingia katika vyumba vya ile normal system. Kwa vile haya mambo ni ya mpito, na ukijieta mara nyingi sana ukijitia hamu sana ya huyu utukufu ndio unajisahau, na mara unafanya mambo ndivyo sivyo, na siku nyingine unabwagwa baada ya miaka miwili mitatu, unaonekana hali ya kimaisha imedhoofika, sababu umechukulia kiti cha kupawa kama kiti ambacho umerithi wewe mwenyewe kibinafsi.
Na umeridhishwa na jinsi shughuli hii ilivyoendeshwa na IEBC katika maeneo mbalimbali Mombasa?
Yale manunguniko ambayo tumeyapata kutoka maagency wetu sio yale makubwa. Ni kwamba kweli kuna station moja mbili zilifunguliwa kuchelewa, kulikuwa na mahali moja palikosekana daftari moja la seneta, lakini nje ya hayo hakuna mambo mengi sana ambayo utasema labda yataweza kudunisha yale matokeo ya upigaji kura.
Na hali ya usalama, tumekuwa tukiona katika pembe mbalimbali kuna ma GSU, kuna maafisa wa kawaida. Hiyo unaichukuliaje?
Hiyo inaitwa deterrence, kwamba wajua pia katika kuwakata makali wale ambao wako na azma mbaya, huwa pia lazima uoneshe kwamba wewe pia kama serikali dola iko tayari kulinda wale wanaokujitokeza kihiari yao. Maanake mtu hapa unaona anakuja kihiari yake kupiga kura, wewe kwa mfano njiani unataka kumpiga, unataka kumdhuru. Kwa hivyo wewe ukiwa umekuja kivita, kila dola, kuna tofauti ya serikali na dola. Dola is the state, lazima ilinde haki ya kila Mkenya kisawa sawa. Kwa hivyo hapa hii dola iko na jukumu la kulinda haki na usalama wa kila Mkenya. Kwa hivyo sisi nataka kuamini kwamba haitotumika hii idara za usalama hazitotumika katika hali ya kudhulumu ama kupora ule matokeo ya uchaguzi, ni kwamba watadumisha usalama peke yake.
Na idadi ya wananchi ambao wamejitokeza kupiga kura, unaweza kusema inaridhisha?
Sisi azma yetu kama Mombasa County, kwa vile sisi tuko na vita za ngazi mbili hivi hapa, mimi najua sina pingamizi kubwa. Niko na imani kwamba wewe utaona tutangazwa washindi, lakini vile vya juu pia ni vita vya idadi. Wale wenzetu wako na idadi na sisi tuko na idadi. Sasa ile idadi itaweza kuimarika pale watu wanapojitokeza kuja kupiga kura. So sisi tunaomba kwamba last time our turnout ilikuwa mbaya sana 65%. Tunaomba tuimarishe labda to 85 90, na huenda tukapata hiyo target.
Asante sana. Ni Seneta Hassan Omar ambaye anawania wadhifa wa ugavana kupitia chama cha Wiper. Wagombeaji wengine wa ugavana ambao wameweza kupiga kura hii leo ambao tumeweza kuletea picha za moja kwa moja ni kama gavana Ali Hassan Joho ambaye aliweza kupiga kura katika eneo la uwanja wa Mbuzi. Hezron Awiti Bolo ameweza kupiga kura katika eneo la Ziwa la Ng'ombe, na Suleiman Shahbal wa Jubilee ameweza kupiga kura katika shule ya chekechea ya Tononoka. Lofty.
Naam, shukran sana mwenzangu Mashirima, bila shaka mahojiano yale ya moja kwa moja na Hassan Sarai Omar ambaye anajiga.